Kilishuhudiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta kutokana na kucheleweshwa kwa safari za wateja. Inadaiwa kwamba sintofahamu hiyo ilitokana na ufujaji wa mabomba ya mafuta katika uwanja wa ndege wa JKIA. Tazama.
Wateja ambao walihisi kuvurugwa kwa safari zao walifurika kwenye mitandao ya kijamii kutoa lalama zao. Inadaiwa kwamba operesheni zilisimama uwanjani humo kutokana na ukosefu wa mafuta ya ndege. Katika taarifa kwa umma, shirika la ndege la Kenya Airways liliwaomba radhi wateja wake kwa usumbufu uliosababishwa na kucheleweshwa kwa safari za ndege. Baadhi ya wadau wanadai kwamba hakukuwa na upungufu wa mafuta bali ni mabomba ya mafuta yaliyokuwa yakifuja. Kulikuwa na ufujaji kando ya mistari inayounganisha mizinga ya bomba la Kenya Pipeline na mizinga ya chini ya ardhi inayojulikana kama hydrants. Ukarabati ulianza usiku wa manane Alhamisi na ulipangwa kumalizika saa 10 asubuhi, ila haukukamilika hadi saa 2 asubuhi. Ukarabati huo ulisababisha kuchelewa kwa mafuta ya Flybola kutokana na kwamba hakukuwa na mafuta katika hydrants na kusababisha kuahirishwa kwa safari za ndege. Mbali na Kenya Airways, vyama vingine vilivyohusika na sauti zao zinazohitajika kusikilizwa ni mamlaka ya viwanja vya ndege vya Kenya, ambao walikuwa wepesi wa kuarifu umma kwamba suala hilo linashughulikiwa. Inasemekana kwamba shughuli za kawaida zilirejelewa saa 6 mchana Alhamisi.
Sauti.